Piga makofi namna hii. Twende wote namna hii. Twende, twende.
Yangu na rafiki yangu, injili ya Bwana haiko kukukandamiza.
Makofi.
Sikiza, najua unataka kukimbia, ila nakusihi na kuomba unisikilize pia. Injili ni habari njema, sio mbaya kama kupata mchongo wa pesa na wahaya, ila injili ni habari njema yenye pawa ya kuleta badiliko kuliko jaa makovu. Hivyo nakusihi, mpe maisha yako Bwana Yesu. Furaha kama yangu inatoka kwake Yesu. Huzuni ulonayo na mengine kama hayo yanapofika kwa Yesu, mwisho ndisho wao.
Mbona unateseka? Mbona wahuzunika? Unahisi Bwana labda kakuacha? No, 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 no. No, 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 no. Yeye anajua mwanzo wako tena mwisho. Tujaribu wote, say no, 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 no. Say no, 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 no.
Ewe brother, ewe sister, usilie basi, si unaamini ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi? Usio na hofu, usio na shaka, usio na wasiwasi. Unapozidi kulia unampa ibilisi nafasi. Haya, nyamaza basi, acha kulia. Basi tazama msalabani Yesu alipotufia. Unapotokwa machozi, Yesu ni Mwokozi. Unapomwita rohoni, anakuponya majonzi.
Usilie. Nguvu za Bwana ziko pamoja nawe, nguvu za Yesu ziko pamoja nawe. Usilie tena, usibabaike tena. Yesu ni mkombozi, Yesu ni kiongozi. Usibabaike, usihuzunike, usibabaike, usinung'unike. Sitamani.
Sitamani kuona moyo wako hali ya machozi. Ah, natamani kuona moyo wako unafurahia wokovu.
Unafurahia,